Naam, asante sana na asubuhi hii hapa tuanzie pale Gaza ambapo tunaambiwa kwamba hofu ya uwezekano wa kutofikiwa mapatano juu ya vita vya Gaza. Wasiwasi umeongezeka juu ya uwezekano wa kufikiwa mapatano ya kusimamisha mapigano katika ukanda wa Gaza baada ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kukataa mwafaka kwenye mazungumzo kuhusu kuachiliwa mateka wa Israeli. Netanyahu amewaambia waandishi wa habari baada ya kumaliza maandamano yaliyofanyika nchini Israeli kote kwamba hatakubali kushindikizwa ili arudi nyuma katika msimamo wa kufanya mazungumzo pamoja na Hamas juu ya kuvimaliza vita hivyo. Baada ya kuuawa mateka sita katika ukanda wa Gaza, watu nchini Israeli kote walifanya maandamano makubwa ya kuishindikiza serikali iwakomboe mateka ambao walibakia. Rais wa Marekani Joe Biden alipokutana na wajumbe wa nchi yake ambao wanafanya mazungumzo na wajumbe wa Katari pamoja na Misri kwa lengo la kuleta mapatano ambayo yatakayowezesha kuachiliwa kwa mateka wa Israeli waliobakia, amesema Netanyahu hajachukua hatua za kutosha ili mateka waweze kuachiliwa. Na tunaambiwa takribani watu 41 wameuawa katika mashambulio ya Urusi nchini Ukraini. Watu 41 wameuawa kutokana na mashambulio ambayo yamefanywa na Urusi kwenye chuo cha kijeshi katika mji wa Pavlodar nchini Ukraini. Wanasema watu wengine zaidi ya 80 wamejeruhiwa katika mashambulio hayo. Rais wa Ukraini Zelensky amesema shambulio hilo ni baya sana kuwahi kufanyika mnamo mwaka huu. Zelensky pia ameeleza kwa njia ya video kwamba majeshi ya Urusi yalitumia makombora mawili kuharibu jengo la chuo cha mawasiliano ya kijeshi. Wizara ya Ulinzi ya Ukraini imesema watu wengi wamenaswa chini ya vifusi, lakini wengine zaidi ya 25 wameokolewa. Rais wa Ukraini pia amesema Urusi itawajibishwa juu ya mashambulio hayo. Urusi haijasema chochote juu ya tukio hilo. Na wakati hayo akiwa yanaendelea, Rais wa Urusi Putin ametoa mwaliko kwa Mongolia kuhudhuria mkutano wa BRICS. Rais wa Urusi ametoa mwaliko kwa Rais wa Mongolia kuhudhuria mkutano wa mataifa ambayo yanainukia kiuchumi BRICS utakaofanyika kwenye mji wa Urusi wa Kazani mwishoni mwa mwezi wa Oktoba. Rais huyo amefanya ziara nchini humo, amesema kwamba anadhamiria hasa kuzungumzia juu ya ushirikiano wa kiuchumi pamoja na nchi hiyo. Ziara ya Putin nchini humo inazingatiwa kuwa ni ya utata kwa sababu Mongolia inaitambua mahakama ya kitaifa ambayo imetoa waranti ya kuwezesha kukamatwa kwa kiongozi huyo wa Urusi. Hata hivyo, hakuna dalili kwamba nchi hiyo mwenyeji itatekeleza wito wa kumkamata rais huyo wa Urusi kwa madai ya uhalifu wa kivita kutokana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraini. Mongolia inayopakana na Urusi inamtegemea sana jirani yake huyo kwa mafuta pamoja na umeme. Na tunaambiwa kwamba watu 12 wamekufa maji baada ya boti kuzama nchini Ufaransa. Takribani watu 12 wamekufa maji baada ya boti kupinduka katika kivuko cha kuingia Uingereza asubuhi ya jana. Waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa amesema kumetokea ajali mbaya ya boti huko katika kivuko. Watu 12 wamefariki, wawili hawajulikani walipo na wengine wamejeruhiwa vibaya. Kiongozi huyo ameandika kupitia mtandao wake wa X. Ameongeza kuwa huduma za dharura zinafanya kazi kutafuta wale ambao bado hawajapatikana na kuwahudumia waathiriwa. Idadi kubwa ya watu ambao wanahitajika matibabu ya dharura imeongezeka. Taarifa hiyo imesema kila mtu katika boti hiyo alitumbukia ndani ya maji kwenye kivuko hicho baada ya boti kupata matatizo. Bado haijabainika ni watu wangapi walikuwa kwenye boti wakati huo. Operesheni ya baharini na kwenye anga bado inaendelea. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba malkia wa urembo ambaye alifurushwa na Afrika Kusini amesema anatafuta matibabu. Malkia wa urembo ambaye alipokea dhuluma dhidi ya wageni nchini Afrika Kusini na kuwa chini ya uchunguzi wa serikali amesema kwamba sakata hilo limemwacha akitafuta matibabu ya ushauri nasaha. Mrembo huyo ambaye alikuwa ni mshiriki wa fainali katika shindano la urembo la Miss Afrika Kusini alizua shutuma, kwani licha ya kuwa ni raia wa Afrika Kusini, baba yake ni Mnigeria na mama yake ana asili ya Msumbiji. Alijiondoa katika mashindano hayo mwezi uliopita, siku moja tu baada ya idara ya masuala ya ndani kutangaza kuwa mama yake huenda alifanya wizi wa utambulisho ili kuwa raia wa Afrika Kusini.
Mrembo huyo kisha alialikwa kushiriki Miss Universe nchini Nigeria ambayo alishinda, lakini aliambia BBC kwamba amekuwa akibana hisia zake kwa muda wote. Anasema siyo hisia nzuri, nadhani nimekuwa nikizikwepa sana na sasa zimeanza kunitia nguvu. Msichana huyu mwenye umri wa miaka 23 alisema katika awamu yake ya kwanza ya mahojiano tangu ashinde shindano hilo siku ya Jumamosi iliyopita. Na kule Haiti tunaambiwa polisi wa Kenya nchini humo wamekumbana na vikwazo. Wanasema masuala ya uhaba wa vitendea kazi na nguvu kazi yanayodhoofisha motisha wa polisi wa Kenya nchini Haiti. Maafisa wanne wa Kenya wameliambia shirika la habari la Reuters. Maafisa hao wameongeza kuwa kutokana na hali hiyo, uwezo wa polisi hao kupambana na magenge yaliyoshamiri kwa silaha unaathirika. Jeshi la kimataifa la kuleta usalama nchini Haiti limeidhinishwa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mnamo mwezi Oktoba mwaka uliopita, lakini kupelekwa jeshi hilo kulitatizika kutokana na mgogoro wa kisiasa nchini Haiti, changamoto za kimahakama nchini Kenya pamoja na matatizo katika kukusanya fedha. Wakenya waliowasili Haiti mwishoni mwa mwezi Juni, lakini kazi inasuasua hasa kutokana na matatizo ya fedha. Wakati Marekani imetoa mchango wa dola milioni 369 kwa ajili ya vifaa pamoja na huduma, mfuko wa Umoja wa Mataifa unafikia kiasi cha dola milioni 68 tu, na hivyo kusababisha upungufu wa dola milioni 150 katika mfuko wa dola 589 ambazo zinahitajika. Na nchini China tunaambiwa kwamba viongozi wa Afrika wanahudhuria mkutano wa China mjini Beijing. China imeahidi kuimarisha ushirikiano wa ngazi ya juu pamoja na nchi za Afrika kabla ya kuanza mkutano huo leo hii. Wanasema viongozi wa nchi za Afrika wanatafuta fedha kwa ajili ya miradi pamoja na miundombinu. China imesema kwamba mkutano huo utakuwa ni tukio muhimu la kidiplomasia kuliko mengine yote tangu kutokea kwa janga la maambukizi ya virusi vya Uviko. China inashika nafasi ya pili kwa nguvu za kiuchumi duniani, ni mshirika mkuu wa biashara wa bara la Afrika. Biashara kati ya pande hizo mbili imefikia thamani ya dola bilioni 167 mnamo nusu ya kwanza kabisa ya mwaka huu. Mikopo ambayo imetolewa na China kwa nchi za Afrika imefikia kiwango cha juu kabisa mwaka uliopita ikilinganisha na miaka 5 iliyopita. Baadhi ya viongozi wa Afrika wamewasilisha nchini Beijing. Vyombo vya habari nchini China vimeripoti kwamba Rais Xi Jinping amekutana na Rais wa Kenya William Ruto pamoja na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa pia na Rais wa Kongo Felix Tshisekedi.